Jina ni hawa. Mi yangu nataka kusema yote general. Ukiangalia hapa Kenya, wananchi wamekuwa wakidanganywa sana na wanasiasa, lakini this time wanasiasa wamefunguka macho na akili. Kwa hivyo 2027 ikifika, wananchi mjue wale viongozi ambao wanafaa na wale ambao wanaenda nyumbani. Niliwaambia hapo pia mimi nataka kuwa president, nipeleke Kasongo Kaongo nyumbani. Nataka kuwa president hawa, kwa sababu ukiangalia hii Kenya wazee wamekuwa waongo, wamekuwa wakikula shares za kusaidia wananchi kwa kaunti zao, na saidi tumefunguka macho na akili, hatutafuata wazee. Wazee wamepora nchi ya kutosha, wako na corruption na bado wanatuua na wanauana wenyewe kwa wenyewe, na vifo vya wanasiasa furaha ya wananchi, na vifo vya wananchi huzuni na kilio ya wananchi. Hii ni kwa sababu gani? Ukiangalia wananchi wakiuliwa na wanasiasa, wanasiasa wahudhurii, lakini mwanasiasa akikufa wananchi unaona wanaenda kwa mazishi. Hiyo inamaanisha wananchi wamepotea. Unaenda kwa mazishi ya mtu ambaye anachangia kwa kuwaua na hawasikilizi. Kwa hivyo wananchi, mkuwe wajanja na mjue viongozi ambao tutawapeleka nyumbani. Tukianza na Kasongo Kaongo. Kasongo, we ni one term. Na mimi tangu nianze kupiga siasa na kuanga opposition, sijawahi support serikali. Kama kifo yangu itafikia hapo, haina shida. Afadhali ukuwe na msimamo, na mwanaume mwenye msimamo ndo huwa anaheshimiwa mahali popote penye unaenda, unaheshimiwa kwa sababu uko na msimamo. Either uko kwa serikali ama uko kwa opposition. Kuwa na msimamo kwa siasa ni kitu ya maana sana. Unaona, kutokuwa na msimamo ndio imeaffect mpaka kingpin wa Wajaluo. Mara ako pande hii tena ameruka ako pande hii, watu wake wanabaki oeae, hakuna maendeleo kwa kaunti yao, kwa sababu kuna mtu anadandia maendeleo ya kwenda kwa kaunti zao. So unaona hiyo kitu imeaffect Nyanza kabisa, na ndo tunataka vitu kama hizo ziishe. Na wanasiasa msikize wananchi, hatutaki tena kurudi kwa barabara kwa sababu yenyu. Kazi ya mzazi ni kusikiza mtoto na afanye venye mtoto anataka, si kila saa lazima umchape umpigie kelele. Saa zingine we pia unajifanya ng'ombe, unasikiza mtoto wako. Kwa hivyo wananchi, nawatakia mema 2027, mchague kura vizuri ili tusikufe sana. Asante.
Okay.